Yani Mtume Muhammad katumwa kwa watu pale kwao kapingwa, akafanyiwa vituko vingi, lakini akawa huwa anasomewa historia za wenzake waliopewa kazi kama yake. Ndo kama hivi alivyoambiwa habari ya Musa. Musa naye alitumwa kwa watu wake na wakampinga. Lakini watu waliopita zamani hawafanani na watu wa zama hizi, kwa sababu waliopita zamani walikuwa ni wababe zaidi, wana nguvu zaidi, wana mali zaidi. Hawa watu waliokuja kumpinga Mtume Muhammad wao ni dhaifu kwa kila hali. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala kama kwamba anawaambia, nyinyi mna ujasiri gani wa kufanya kituko kama hichi cha kupingana na ukweli uliotoka kwa Mola wenu aliyeumba? A antum ashaddu khalqa, nyinyi mmejiamini sana kwa sababu ndio wenye umbo zuri, umbo gumu. Nyinyi mmeumbika madhubuti zaidi, kwa hiyo mnajihisi kama mnaweza kustahimili au kuhimili adhabu za Allah. Amisamau, nyinyi ni imara zaidi kiumbile au mbingu ndo imara zaidi? Sasa mwanadamu hawezi kufanana na mbingu, lakini mfano huu Allah anakusudia kuwaambia watu hivyo viumbe vilivyokuwa vikubwa, vina nguvu, vizito, viko vitiifu kwa Allah, havifanyi maasia. Lakini binadamu aliye dhaifu, mbovu, yeye ndo anajifanya jasiri kupambana na muumba wake. Ndo maana ya huo mfano. A antum ashaddu khalqa, hivyo nyinyi ndo wenye umbo gumu zaidi, umbo imara zaidi. Amisamau, au mbingu ndo zenye umbo imara zaidi. Banaha, basi hizo mbingu ambazo ni imara kuliko nyinyi, huyo Allah ndo aliyezijenga. Huyo Allah aliyemtuma huyu mja wake kwenu ndiye aliyeziumba mbingu. Na mbingu haziasi, mbingu zinatii kila agizo ambalo Allah anazipa. Rafaa samkaha, Allah ndiye aliyenyanyua masafa yake kutoka hapa mlipo mpaka masafa kadhaa, akaamua aziweke mbingu. Fasawaha, na kaziumba mbingu Allah akaziseti ziko sawa sawa, hakuna hitilafu katika ufanyaji kazi wa Allah. Wa aghtasha lailaha, usiku wake akaufunika kwa giza. Aghtasha lailaha, usiku wa mbingu kaugubika Allah kwa giza. Maana nyinyi mpo hapa ardhini mnaangalia mbinguni, mbingu ziko vile vile, lakini nyinyi mlioko hapa mara mnaona mko kwenye usiku, mara mnaona mko kwenye mchana, mara mko kwenye usiku, mara mko kwenye mchana. Wakati nyinyi mko hapa kwenye ardhi na mnaona mabadiliko yanayojiri baina ya ardhi na mbingu. Allah ndo anayoyafanya hayo. Aghtasha lailaha, wakati wa usiku wa mbingu Allah kaufanya uwe na giza. Wa akhraja duhaha, lakini wakati wa mchana Allah akautolea mwanga ukawa unamwangaza. Mko hapa hapa kwenye eneo lililo chini ya mbingu, lakini Allah anakutilieni giza mkawa mko kwenye usiku, na anakuleteeni mwanga mkawa mko kwenye mchana. Wal arda ba'da dhalika dahaha, na Allah huyo huyo aliyeziumba mbingu, baada ya kuziumba mbingu na akaseti kila alichotaka mbinguni, baada ya hapo akaiviringa ardhi. Wal arda, na ardhi, baada dhalika, baada ya kuyafanya ya mbinguni Allah, dahaha, akaiviringa ardhi. Akhraja minha, Baada ya Allah kuiviringa ardhi, akatoa kutoka kwenye ardhi hiyo maaha, maji yake. Maji yanatoka kwenye ardhi hii hii. Wa maraaha, na malisho, chakula, chakula cha viumbe wanaoishi kwa kutegemea chakula. Chakula chao Allah anakitoa kwenye ardhi hii hii. Maji yanatoka kwenye ardhi na chakula kinatoka kwenye ardhi. Waljibala arsaha, na milima akaifanya ndiyo vigingi vyake. Ardhi inatembea kwa spidi kubwa, lakini Allah kaifanya haina miumbo, haiumbi, kwa sababu ya kuiwekea milima katika location tofauti. Ile milima kazi yake kuizuia au kuidhibiti ardhi, pamoja na kwamba inakimbia kwa spidi kubwa, lakini nyinyi mujisikie mko kwenye utulivu. Kadhibiti ardhi inayokimbia sana isiwayumbishe viumbe walioko juu yake. Mataan lakum, yote haya aliyoyafanya Allah ni kwa ajili ya manufaa yenu nyinyi binadamu. Wali an'amikum, na ni kwa ajili ya manufaa ya wanyama wenu. Nyinyi mnapata chakula kutoka kwenye ardhi na wanyama wenu wanapata chakula kutoka kwenye ardhi hiyo hiyo. Kwa hiyo ardhi imewekewa mahitaji ya viumbe vyote, kila wanachokihitajia kimewekwa kwenye ardhi hiyo.